Uwanja wa mapambano kati ya majeshi ya Isike na yale ya Mjerumani.
Historia ya Ujerumani barani Afrika hususan katika nchi ya Tanzania inasimuliwa kupitia mkoa wa Tabora, ambao wakati wa utawala wa Ujerumani kati ya mwaka 1885 mpaka mwaka 1918 mara baada ya vita vya kwanza vya dunia inasimuliwa kupitia mkoa wa Tabora, wakati huo ukiitwa Unyanyembe. Wakati wa utawala wa Ujerumani, Unyanyembe ilikuwa chini ya Mtemi Isike Mwana Kiyungi, na hapa unapoposhuhudia ndipo ulipokuwa uwanja wa mapambano wakati wa utawala wa Ujerumani katika ngome ya Isike Mwana Kiyungi ikiitwa Unyanyembe katika koloni la Tanganyika iliyokuwa chini ya Ujerumani.
Uwanja huu wa mapambano katika ngome ya Isike hapa Unyanyembe, sasa Tabora, unasimulia historia ya Ujerumani miaka 100 iliyopita wakati Wajerumani wakiitawala Tanganyika.
Kipindi cha utawala wake akiwa mtawala, waliingia Wajerumani hapa. Katika kuingia Wajerumani wakaanza kutoza watu kodi, na vile vile wakawa wanaotumikisha raia kazi za kujenga lile boma la Mjerumani liko pale. Wakaanza kuwatumikisha kwa kuokota mawe na kuwafanyisha kazi kujenga lile boma, wakati mwingine kwa ujira mdogo sana na kupigwa na nini na nini. Kitendo hicho kilimkasirisha Isike, hata akatuma ujumbe wale Majerumani wakatuma ujumbe kwa Isike kwamba kuanzia sasa wao ndio wame take over madaraka hapa. Isike akasema haiwezekani.
Mtemi Isike wa Unyanyembe wakati wa utawala wa Ujerumani, kama ilivyokuwa kule mkoani Iringa kwenye ngome ya Mkwawa, hakukubaliana katu na aina yeyote ya ushawishi kutoka utawala wa Ujerumani ili aruhusu Wajerumani kuitawala Unyanyembe kirahisi.
Kwa hiyo katika majibishano ya kutumiana ujumbe na nini, Isike akakamata askari kama watatu wazungu wa Wajerumani walikuja kuleta ujumbe, akawakamata na akawanyang'anya na bunduki. Walikuwa watatu, wawili akawakamata, mmoja akamwachia na bunduki zikabaki pale. Basi ndio ilivyoanza vita sasa.
Mtemi Isike kutoka Unyanyembe anatajwa kuwa kiongozi mahiri kama walivyokuwa wenzake Mtemi Mirambo wakati wa utawala wa Ujerumani. Walisimama imara dhidi ya majeshi, na huu ndio ulikuwa uwanja wa mapambano. Ulichukua takribani miezi 4 kati ya majeshi ya Ujerumani na yale ya Mtemi Isike.